Watoto watambaza kule, Mohamed Jumbe Tambaza. Nani wanang'ang'ania, wamesema kwao kulikuwa hakujakatwa barabara, sasa ni kwao ndio wanayong'ang'ania. Nimeshangaa leo wameniletea watu kama tulinunua, kama walipewa wenyewe wawili sijui, lakini wameshtaki, wameshindwa, wameshtaki kwa sababu haki ni yangu na makaratasi yanaonyesha.
Tumetoa nusu na robo ya Upanga kwa serikali, tumetoa nusu na robo kwa ajili ya makaburi toto wanazikwa. Hatuna tunachokipata. Tungekuwa tuna roho mbaya si toka enzi hizo, toka enzi ya wafalme wetu waliopita, pangekuwa hakuna makaburi Upanga, pangekuwa hakuna msikiti Upanga.
Alafu ni muongo, aliyepewa alikuwa sio yeye, mwenye kesi ni Mohamed Ali Abedi, ndio alioingia mkataba huu. Na sisi tungekuwa tuna roho mbaya, pale alipokufa mume wake ndio ulikoma ukazi wake.
Wasafi Media tuliripoti kuhusiana na tukio la kubomolewa kwa nyumba hii iliyopo hapa Upanga jijini Dar es Salaam, ambayo alikuwa akiishi mama mjane Safia Mohamed, ambaye ni mjane wa imamu mstaafu wa msikiti wa Tambaza uliopo hapa Upanga. Ilielezwa kwamba mama huyo alikuwa akiishi kiwanja namba 580 na si 611 kama inavyoelezwa katika dokumenti mbalimbali ambazo inadaiwa mahakamani alishindwa katika kesi mbalimbali. Tumefika hapa kwa siku ya pili kuweza kufahamu kinaga ubaga chanzo kikubwa cha tukio hili, na tumepata nafasi ya kuzungumza na wahusika kwa maana ya familia ya Tambaza ambao ndio wamiliki wa eneo hili toka enzi za mzee Jumbe Tambaza. Mimi ni Hamisi Mguta na hii ni Wasafi Media kutokea hapa jijini Dar es Salaam.
Huyu mama aonewe, huyu mama hajitambui, wala haelewi nini anachokidai yeye, wala anacholalamika akijui. Kwanza aliyopewa sehemu hii mpangaji alikuwa sio yeye. Mtu wa kwanza kupewa katika sehemu hii alikuwa ni bibi mmoja anaitwa Asha Omari. Asha Omari ndio alipewa sehemu hii kukaa na kufundisha madarasa kama mwalimu. Baadaye ndio akaja akasema, lakini mimi nina mume wangu yuko Mombasa anaitwa Mohamed Ali Abedi. Akakubaliwa atakapokuja mume wako basi atakuwa na yeye imamu. Lakini wakati huo nyumba zipo. Amekuja kutoka Mombasa, kafika hapa akakuta nyumba akakaa. Ni kweli alikuwa imamu katika msikiti wa Tambaza na mke wake alikuwepo ni mwalimu wa kina mama pamoja na watoto wadogo anafundisha Qurani. Ilikwenda mpaka kuanzia kwenye mwaka 73 walipewa, yeye na mume wake walikaa mpaka mwaka 80 Jumbe Tambaza akafariki kwenye mwezi wa 6. Alipofariki akabaki yeye na mke wake mdogo, ambaye mke wake mdogo alimpata ndani ya nyumba yake kwa sababu alikuwa ni mfanyakazi wa ndani yule mama. Umenielewa? Alipofariki Mohamed Jumbe Tambaza akamwambia, mimi nitakupa tena uendelee kuishi kwa sababu bado imamu tunakuhitaji, lakini tutakwenda kwa mikataba. Akaenda kwa mwanasheria wakasaini mkataba huu hapa. Unamwamuru Mohamed Ali Abedi, anasema Mohamed Jumbe Tambaza ndiye mwenye eneo lote lililojulikana kama Maliki Road, plot namba 611, Dar es Salaam. Mohamed Ali Abedi amekaribishwa kuishi katika eneo hili na mwenye kiwanja chake ndiyo aliyemkaribisha. Kutokana na hayo, wahusika wanakubaliana kama ifuatavyo. Bwana Mohamed Ali Abedi ataishi katika eneo hili kama mtu aliyekaribishwa, invite. Bwana Mohamed Ali Abedi hatakuwa na haki yoyote ya kumiliki eneo hili na kwamba umiliki wa eneo hili utabaki mikononi mwa Mohamed Jumbe Tambaza. Namba 3, Mohamed Ali Abedi haruhusiwi kuuza, kurithisha au kuhamisha umiliki kwa njia yoyote ile. Namba 4, ikiwa Mohamed Ali Abedi atahama au atafariki, sehemu hiyo itabidi irudi kwa mwenye eneo Mohamed Jumbe Tambaza, na hakuna mtu yoyote hata kama ni ndugu wa Mohamed Ali Abedi haruhusiwi kuishi sehemu hiyo. Kwanza huyu mama asisaidiwe na mtu yoyote yule. Alafu ni muongo, aliyepewa alikuwa sio yeye, mwenye kesi ni Mohamed Ali Abedi ndio alioingia mkataba huu. Na sisi tungekuwa tuna roho mbaya, pale alipokufa mume wake ndio ulikoma ukazi wake. Maana atakapokufa sehemu inarudi kwa wenyewe. Lakini sisi bado tukaheshimu ubinadamu, tukenda naye na ubinadamu, lakini matokeo yake ubinadamu umetokea puani mpaka sasa hivi.
Kama anavyosema sijui mume wake alikuwa amejenga, akujenga mume wake. Yeye mume wake kaja akamkuta mke wake wa kwanza yupo hapa Asha Omari anakaa. Na yeye alipatikana alikuwa ni mfanyakazi wa Asha Omari. Baada ya mazingira kutokuelewa usiku usiku ndo akamwambia bwana unatia aibu, wewe shehe, muoe huyu mke. Watu wakija kujua kama umemtia mimba itakuwa hatari. Ikabidi amuoe, akaozeshwa ndoa ya mkeka.
Sehemu hii tunategemea kujenga tena ili wakae viongozi wa kimsikiti, wakae maimamu, wakae walimu wa chuo. Maana sisi katika sisi historia sisi tumezoea kutoa tu. Tumetoa nusu na robo ya Upanga kwa serikali, tumetoa nusu na robo kwa ajili ya makaburi watoto wanazikwa, hatuna tunachokipata. Tumetoa nafasi kwa ajili ya msikiti Upanga hii, tumetoa nafasi ya msikiti, makaburi. Tungekuwa tuna roho mbaya sisi toka enzi hizo, toka enzi ya wafalme wetu waliopita, pangekuwa hakuna makaburi Upanga, pangekuwa hakuna msikiti Upanga. Lakini leo hichi kidogo tulichokuwa nacho mtu anataka kukidhulumu. Kwa hiyo tunashukuru sana mahakama imetenda haki. Na alivyosema kwamba kesi msijui Ali Hassan Mwinyi alikuwa anaijua, si kweli. Ali Hassan Mwinyi alikuja kuugomboa msikiti ulikuwa unataka kuibiwa tena na Waarabu wao wao kama walivyokuwa wanataka kuibawa sehemu ya sasa hivi. Ali Hassan Mwinyi ndio akaja akapambana akasema ni mali hii, ni mali ya Tambaza. Tambaza angekuwa na roho mbaya asingetoa ardhi ya makaburi, angekuwa na roho mbaya asingetoa ardhi ya msikiti, asingetoa ardhi ya shule pale kujenga Tanganyika pale, makao nani Ikulu Magogoni ilikuwa ni sehemu ya Jumbe Tambaza. Na ndani kuna makaburi mpaka leo ya historia ya Jumbe Tambaza, makaburi hapo kule. Kwa hiyo chimbuko ni kubwa sana.
Wao si wenyewe wamefanya nani makosa. Unajua nini, tumeenda nao vizuri, na kama tungezidi kwenda nao vizuri, sisi tulikuwa hatuna matatizo, lakini sasa wenyewe wamejikuta wao wanataka kutuzidi sisi akili. Sasa matatizo yamekuta wao.
Plot number 580, mimi kwenye kata yangu sina plot number 580. Mimi naitambua ile plot kwamba awali ilikuwa plot number 611 na mgogoro wa pale umeanza plot number ile ikiwa 611, na kwa nyaraka ni kwamba Mohamed Jumbe Tambaza na Mohamed Ali Abedi ambaye mama alikuwa pale ni mjane wa Mohamed Ali Abedi waliandikiana makubaliano kiwanja kile kikiwa 611, lakini baadaye kikabadilika plot number, lakini hakijawahi kuwa 580. Hivi sasa hapa mbele yangu nina kopi ya hati ambayo imetoka 2022 ambayo ni ya umiliki wa kiwanja kile, imeandikwa Registered Trustees of Masjid Tambaza Owners, na ina plot number. Na umilikishwaji mpaka hati imetoka ni kwamba wizara ilijiridhisha kwamba mmiliki halali ni nani, na nakumbuka pande zote mbili zilitakiwa zipeleke nyaraka za uthibitisho kwamba wao ndio wamiliki halali wa pale.